Kwa siku nyingine, mtazamaji, leo tunazungumzia masuala ambayo yanakuguza moja kwa moja, lakini kumekuwa na matukio makubwa ambayo yamefanyika wiki hii. Tuanze na matukio hayo. La kwanza ambalo limefanyika wiki hii ni kwamba mdosi yule wa SHA amesimamishwa kazi. Huyu alikuwa hapa akishughulikia masuala ya SHA kwa mwezi mmoja, takriban mwezi mmoja, lakini amefutwa kazi wiki hii. Taarifa nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari wiki hii ni kwamba kuna mwanafunzi ambaye ameaga dunia kule shule ya Shyners. Hii ni shule ya upili ya Shyners vijana, ambaye anasemekana kupigwa na wenzake hadi akaaga dunia. Vijana wanane kufikia sasa wamekamatwa. Taarifa nyingine ambayo imekuwa kubwa sana wiki hii ni kwamba wabunge wamejipata pabaya. Taarifa hii ni pale Mlimani. Wabunge, haswa mbunge wa Mathira, wanataka kumuondoa. Kuna wabunge ambao wamefika kule Nyeri pia wakapigiwa kelele sana. Taarifa nyingine ambayo imepiga vichwa vya habari ni kwamba COP 29 imeanza rasmi kule Baku, Azerbaijan, taarifa ambayo imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu sana na mhariri wa masuala ya sayansi. Lakini si hilo tu, kuna masuala chungu nzima ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini kubwa ambalo tunataka kuliweka kwenye meza yetu ya mduara ni swala hili la SHA. Na ndani ya studio zetu kuzungumza nasi ni naye daktari, wacha nikupe jina mtazamaji vilivyo, Brian Lishenga. Jina kweli kweli. Huyu ni mwenyekiti wa RUPHA. RUPHA kwa kimombo ni Rural and Urban Private Hospital of Kenya. Huyu anasimamilia wale kule mashinani, atakuwa akituelezea je, kule mashinani SHA, SHIF zinafanya kazi baadaye baadaye, dakika chache kutoka sasa. Wambui Mitine vile vile ni wakili na mwanzilishi wa Mashna. Tuelezee Mashna ni nini, tuanze na mrembo kisha tuende kwa Musamali.
Mashma ni maisha na sheria mashinani.
Maisha Bas, leo tumeingia kule mashinani.
Na sheria mashinani.
Vile vile tunaye mhariri ambaye unamtambua vile vilivyo, Steve Musamali ni mhariri pale wa Kiswahili kwenye gazeti la Taifa Leo. Tuanze.
Hii kitu iharakishwe, ichenjiwe haraka juu nilikuwa huko district by the way, kuna mama by the way nilikuwa nimepeleka hapo na aliniambia nini yake ifanyi kama hata saa hii by the way amefungiwa huko ndani, hawezi toka juu bills yake imekuwa kubwa na si ati hana pesa. Alikuwa ashazoea kulipa NHIF, ikachenjiwa saa hii, imechenjiwa saa hii ni hiyo kitu inaitwa SHA. So naweza omba tu hiyo kitu ichenjiwe haraka juu watoto na watu wetu wanaumia sana. Alafu kitu ingine, hiyo kitu isikuwe na corruption. Ajaribu vile juu chini itakuwa very straight. Tusikuwe tunatoa pesa yetu kwa mfuko tukilipa tukijua ni ya kesho itatusaidia kesho na kesho ifanyi. Kama mimi ni kijana mdogo sana na nalipa hiyo NHIF. Imagine ikifika mahali nataka kupeleka bibi yangu azae ama mtoto wangu ni mgonjwa na nimekuwa nikilipa, nimejituma huku, nimejituma mbaya sana, alafu nipate nimeangushwa, hakuna pesa kwa hiyo nini yangu.
Sauti za Wakenya wakililia kule mashinani kwamba wanasumbuka na wanasema kwamba hawataki ufisadi. Lakini taarifa ambayo ilikuwa imetoka kwenye kamati ya bunge tarehe 29 mwezi wa Septemba ilikuwa imesema kwamba hawakuwa wanataka mpango mzima uanzishwe Oktoba hii. Tunaye Daktari Brian ambaye ni mwenyekiti wa RUPHA atuelezee, kuna taarifa ambayo tumesoma, taarifa yetu ya kwanza kifunguzi. Umesema kwamba kuna masuala ambayo haendi vizuri na mfumo mzima. Tuelezee kuhusu hiyo taarifa.
Asante sana.
Ni ripoti ambayo umetoa.
Ripoti ambayo tumetoa hapo jana ambayo inahusu tunaita ile transitional scorecard. Tunajaribu kupima vile hii transition inaendelea, na hiyo ripoti huwa tunafanya kwa muda wa siku kama 4 ama 5 baada ya kila wiki mbili kwa mfano. Na ripoti ambayo tumetoa sasa hii ilikuwa ya 5. Kwa hivyo hapo mbele tumetoa ripoti zingine 4
Tangu SHA ianzishwe.
kuanzia tarehe 1 Oktoba. Kwa hivyo hii ilikuwa scorecard ya 5. Na lile jambo ambalo tumeweza kuona ni kwamba wakati tulianza changamoto zilikuwa nyingi, sisemi zimeisha, lakini changamoto zilikuwa nyingi zaidi na kwa saizi zimeenda zikipunguka kiasi. Kwa hivyo ile score ya kwanza tulipatiana kwa transition ilikuwa 19%. Kwa hivyo ukijaribu kuona kama wewe ni mwanafunzi katika shule, ukipata score ya 19%, hiyo ni direct
E.
repeat, si ndio? Hiyo ni fail kabisa.
Lakini kwa saizi ile ripoti ambayo tumetoa juzi
Shikilia hapo nikuulize swali na kutokana na hilo. Sababu unasema ilikuwa alama ya A. Unahisi tuliharakisha sababu bunge, kamati ya bunge la kuhusu afya walikuwa wamesema kwamba mfumo umeharakishwa sana, tungesubiria miaka kama miwili hivi. Unahisi tulianza mapema sana?
Hata hiyo ripoti ya kamati ya bunge ambayo ilisema tungechukua miaka 2, hiyo ripoti ilitokana na ripoti ambayo sisi wenyewe kama chama cha hospitali za kibinafsi tulikuwa tumepatia bunge. Mwezi wa 6 mwaka huu, wakati ile contract, ule mkataba ambao ulikuwepo kati ya NHIF na hospitali ilikuwa imefika mwisho, tuliandika barua kwa NHIF wakati huo, kwa yule mkurugenzi ama mdosi wa NHIF, tukamweleza ya kwamba hatudhani kwamba sekta iko tayari kwa mfumo mpya kwa sasa hivi, na tukapatiana recommendation ya kwamba transition from NHIF kwenda kwa SHA ifanyiwe ile tunaita phasing, wapange polepole, ichukue at least muda wa miaka 2. Hiyo ripoti sisi ndio tulipatiana, na tulikuwa na sababu ambazo zilikuwa zinatufanya tuseme hivyo. Kwa mfano, tulikuwa tumejua ya kwamba hospitali nyingi hazikuwa tayari kidijitali. Hospitali mingi sana sana mashinani hazina zile kompyuta, hazina zile scanners, printers, hazina internet, na walikuwa wanasema huu mfumo mpya wa SHA utahitaji hospitali ziwe na zile tarakilishi na internet. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Tulijua hospitali nyingi, sio za kibinafsi peke yake, hata za umma, hazikukuwa na mitambo ya kufanya transition. Jambo la pili ambalo tulikuwa tunafahamu ni kwamba ile public education ambayo ingehitajika ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu Wakenya wengi bado wako wamefahamu yale manufaa.
Hawakuwa ama hawajui hata sasa.
Hawajui, hata mpaka wa leo bado ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa. Hata ile ripoti ambayo zile ripoti zote ambazo tunafanya zinaonyesha ya kwamba raia wa kawaida hawafahamu SHI ni nini, SHIF ni nini, SHA ni nini, na hata ukiwauliza lile swali ambalo wanauliza sana ni mbona tulibadilisha.
Shikilia hapo, mbona tulibadilisha? Mashinani wanasema nini?
Mashinani wanasema jambo maneno tu the same, eh? Kwa sababu ukiangalia uhamasishaji
Umepata kweli?
haukufanywa vile ilikuwa inafaa kuendelea. Alafu watu wanataka kuenda hospitalini wajisajili wapate manufaa ya SHIF ya SHA, lakini hawapati kwa sababu hawaelewi. Walikuwa nafikiria ni kama tu ile NHIF, lakini ukiangalia kile sheria inasema, sheria inasema katika kifungu cha 26, yeah, 26, unafaa kujisajili na form, unafaa kuchukua form ujaze alafu ujisajili. Lakini watu wamepata katika rununu zao, wamepata message, wakapata unafaa kufinya, unabonyeza star nini nini, alafu utapata data yako imehamishwa. Kwa hivyo watu hawaelewi kabisa, so wanasema haya, nafika hospitalini nimehamishwa, nafaa kupata bima kwa sababu nilihamishwa kutoka NHIF mpaka SHIF, lakini nikifika hospitalini siwezi kutibiwa kwa sababu data na hizo vitu zote hazijawekwa ndani. Kwa hivyo sasa hiyo ndio shida kubwa, hiyo public participation, watu hawakuambiwa. Na hata ukiangalia koti katika mwezi wa 7 hii mwaka kulikuwa na ile kesi kubwa kabisa ya SHI na SHA. Na hiyo kesi ilisema SHIF na SHA ilisema wanafaa kufanya public participation.
SHIF na SHA.
Bunge liliambiwa hivyo, ikaambiwa mfanye siku 120 muende mfanye public participation because kuna vitu mingi zilipatikana haziko katika in line na katiba. Kwa hivyo sasa vile waliona hiyo haziambatani na katiba, wakaambiwa waende wafanye uhamasishaji, waende waambie watu, waelezee watu kile wanafaa kufanya, vile wanafaa kujisajili na maneno hayo. Alafu ukiangalia pia hiyo act inaitwa Social Health Insurance Act, na hiyo act iko na fund tatu. Kuna hii SHIF yenye kila mtu anajua na unaijua kwa sababu unakatwa pesa kibinafsi. Lakini pia kuna ile ingine inaitwa Primary Healthcare Fund, na hiyo Primary Healthcare Fund inatoka kwa Treasury. Hao bunge ndio watapeana hiyo pesa. Alafu sasa kuna ile ingine inaitwa Emergency and Chronic Illness Fund. Kwa hivyo ukiangalia hizo tatu, watu hata hawajui nikienda hospitali ni kutaenda aje. Kwa hivyo hii SHIF inaenda kwa hospitali zile za level 4, 5 na 6. Na hii Primary Healthcare Fund inaenda katika hospitali za 1, 2 na 3. Na hiyo ndio iko na ile pesa kidogo, lakini ukiangalia pia hii SHIF vile inafaa kuendelea ni ule referral. Unafaa kuenda level 1, tena uende 2, alafu sasa uambiwe enda 3, na sasa alafu enda 4. Na sasa unaona ile pesa mingi inafaa basi kukua huku kwa 1, 2 na 3, kwa sababu hapo ndio Wakenya wengi wataenda. Lakini wataanzia hapo, alafu sasa ufanyiwe referral upelekwe 4, 5 na 6.
Na wataanzia.
Lakini hii yenye unakatwa kwa pesa yako kwa payslip inaenda kwa 4, 5 na 6. Alafu sasa hiyo primary health care inaenda kwa 1, 2 na 3. Kwa hivyo kuna vitu mingi watu hawajaelewa.
Wakenya hapa mtaani wanasema hatujashikanisha.
Watu Hatujashikanisha.
Musamali, je, nyinyi mkiandika taarifa pale kwenye Taifa Leo, Wakenya wameshikanisha?
Kuna tatizo kubwa sana. Mwanzo kabisa ni kwamba Wakenya wengi kwa kweli unapowahoji hawajaelewa, na hata zaidi ya huku kule kutoelewa, nafikiri kwamba kubwa kabisa kwa mwananchi wa kawaida ni kwamba yeye alitarajia panapokuwa na mabadiliko, alichohitaji cha pekee bila maelezo mengi, bila elimu na Kiingereza kingi, ilikuwa ni huduma. Sasa hiyo huduma wanaikosa. Hapo ndipo ambapo kuna tatizo kubwa zaidi, na nafikiri kwamba kuna kila sababu ya kutilia shaka kinachoendelea, kwa sababu dalili zinaonyesha wazi kwamba wataalam kutoka katika sekta mbalimbali walikuwa wameshatoa onyo kwamba huenda tukiharakisha mpango huu tutafeli, lakini serikali ikashikilia kwamba lazima mpango huu uzinduliwe. Kulikuwa na jaribio la kuzindua mwezi Aprili nafikiri, baadaye ukaahirishwa sijui Julai, lakini baadaye ilipofika Oktoba mosi serikali ikasisitiza kwamba ni lazima.
Julai, Oktoba mosi.
Kwa hivyo inatufanya tuanze kujiuliza na kujiuliza maswali ya kimsingi. Je, kuna uwezekano serikali ilikuwa inataka tu kuharakisha mfumo huu ili kuokota hela kutoka katika mifuko ya Wakenya? Kwa sababu huduma hatupati. Nafikiri kwamba hapo kuna tatizo, kuna kitendawili hapo.
Kitendawili ni kigumu hiki, mtazamaji. Leo kuna mtu aliniitisha nambari yangu ya SHA, hata sasa bado naitafuta. Mapumziko, tukirejea tutazungumza mengi kuhusu SHA na SHIF.
I'll have the usual on the rocks, double.
I'll have whatever he's having.
Real recognized real. No added sugar, no preservatives. 100% real fruit.
Enjoy all-in-one payment solutions for your business with Network. Accept multiple payment methods and process all your business transactions on one device. Whether it's M-Pesa, Airtel Money, Visa, MasterCard, Apple Pay, or Google Pay. Network does it all. It's faster, it's better, it's smarter. Get it for your business today by calling 0730 847 847.
Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality.
Molfix is renewed. Improved Molfix quality, now in blue package.
SHA mimi naweza sema imenisaidia. Nimekuwa na kazini yangu alilazwa Ward District na alitoka bila kutoa pesa yoyote, kama SHA imegharamia kila kitu. Hapo awali nilikuwa nikisikia watu wakisema oh, SHA ni mbaya, oh, SHA ni ukora, lakini nilipoonea kwa kazini yangu nikathibitisha ametoka bure. Hapo nimesema SHA inafanya kazi na ninaomba watu wajirejiste kwa SHA.
Mimi tu kitu yenye nataka kuuliza hii mambo ya SHA, 'cause najua mimi sijaunda na niko harakati ya kuunda hiyo SHA. Nilikuwa naulizia SHA, SHA wanaweza register mpaka watoto ama yani kuna penye yani nilikuwa nafikiria, 'cause nilikuwa nasikia wengine wakisema ati kama hujamaren Hauwezi undia watoto, unajiundia wewe peke yako.
Na ningependelea kama mtu amefanya makosa kama mkurugenzi wa health, kama kuna makosa ambaye raia wamefanya kwa kuregister, inafaa wawe na ile upande ingine ya kuregister tena again. Sababu ukisha register anakuambia tu ni 2000 na hapo unakuhamia hapo, kumaanisha wananchi wengi sana wataweza wacho nje sababu ya kufanya makosa ya kusema mambo ambaye haistahili.
Daktari, nianze nawe sababu tumerejea moja kwa moja. Unahisi masuala ambayo yanaibuliwa na hawa Wakenya ndiyo mnaona kule mashinani Wakenya wengi hawaelewi? Sasa ukitupa ile ripoti ambayo mmetoa jana, asilimia watu 9 kati ya watu 10 hawana ufahamu na hawasaidiki kwenye hospitali. Kunaendaje?
Kusema ukweli, Wakenya wengi hawajaelewa mfumo wa SHA ama ile bima ya SHIF. Na hata tofauti kati ya SHA na SHIF bado haijaeleweka.
Na SHIF.
Lakini lile jambo ambalo tunalisikia kwa wingi huko mashinani ni kwamba wanaomba serikali iende ndani ya mashinani, watumie zile mbinu ambazo wao wanatumia wakati wa kusajili watu, zile mbinu za census. Watumie ile njia ya kwenda nyumba boma kwa boma wakiwaelimisha watu.
Tueleze SHA na SHIF tofauti ni nini?
Kwa hivyo SHA
Mimi najua Wakenya wengi wanataka kujua
Kwa hivyo Wakenya wanapaswa kuelewa ya kwamba SHA ama Social Health Authority ndiyo mamlaka ambayo imechukua nafasi ya National Hospital Insurance Fund. Pale nyuma tulikuwa na NHIF ambayo ilikuwa inashughulikia mfuko mmoja wa fedha ama fund moja, kikapu kimoja cha fedha. Lakini mabadiliko ambayo tuko nayo sasa ni badala ya NHIF sasa tumeleta mamlaka ambayo inaitwa Social Health Authority. Kwa hivyo SHA ndiyo inayosimamia hii mifuko mitatu ya fedha.
ambayo dada yetu alizungumza hapo awali.
Yeah, ule mfuko wa SHIF ambao ni Social Health Insurance Fund ambao ni ule wa kucontribute zile pesa ambazo Wakenya wanasema wanalipa kila mwezi ama wanakatwa kwa mshahara, hizo
Ile tumelia sana sisi ambao tumeajiriwa.
zile pesa ambazo wale ambao wameajiriwa wanasikia moto
2.75
2.75% hizo zinaenda katika SHIF, Social Health Insurance Fund. Na hata wale Wakenya ambao wamekuwa wakienda kujisajili wakitumia simu ama kwa cyber cafe, kuna portal ambayo inaitwa Afya Yangu. Unaingia pale ndani ya ile portal, unaingisha details zako, umri wako, unafanya kazi, unaishi wapi, alafu ukishaingisha hizo details zote mpaka na namba ya simu, unapewa ile inaitwa one time pin password na unaitumia sasa kumaliza hiyo registration. Hapo mwisho utapewa ile premium ambayo unapaswa kulipa kulingana na ule ndugu yetu amesema, nadhani ilikuwa Kericho, alikuwa anasema kulingana na ile maelezo ambayo ulipatiana, utaulizwa maswali, unaishi wapi, uko na elimu ya kiwango gani, nyumba yako inafanana namna gani, unajua, alafu unapewa premium yako. Kwa hivyo unaweza pata premium yangu na yako ni tofauti sana sana kwa wale ambao wako katika ile tunaita informal sector, ama watu hupenda kusema wafanyikazi wa jua kali, wale ambao wanajitegemea ama kujilipia.
Ni tofauti.
Ile kitu ambayo tumeona tofauti wakati huu ni pale mbeleni na kitu ambacho Wakenya hawajaelewa. Pale mbeleni NHIF kwa wale ambao walikuanga self employed ilikuwa unahitajika kulipa shilingi 500 peke yake kwa kila mwezi. Kwa hivyo tofauti ambayo iko sasa ni SHIF iko na tofauti na NHIF kwa sababu sio kila mtu halipi shilingi 500. Wewe unaweza kulingana na ile measurement ama ile matrix inaitwa proxy, inaitwa means testing.
Matrix walitumia
Kulingana na means testing inaweza kunitolea mimi shilingi 300 na imtolee ndugu yangu shilingi 2000.
kulingana na taarifa ambayo ulitoa. Anaona Wakenya wengi wataenda chini. Nikuulize hili. Sheria inaonekana kana kwamba wakati huu inaegemea sana sana upande wa serikali, sababu kesi zote ambazo zimepelekwa kupinga SHA na SHIF zote zimekuwa zikisema, mahakama inasema sawa, Wakenya wanaweza endelea, lakini kuna hii ilirejesha na ulitueleza ilirejesha bunge siku 120 kuzungumzia Wakenya, ilifanyika.
Hapana. Sasa hiyo kesi kile ilifanyika, walienda katika ilikuwa High Court, alafu sasa wakaenda waka appeal kwa hiyo sasa hiyo mahakama ya juu. Kwa hivyo hiyo kesi kwanza imesimamishwa, lakini ukiangalia kile hata kile unasema, tunaweza sema zinaenda pande wa serikali, lakini saizi kuna kesi mingi sana, hata zile tariff zile ukiona tumepewa saizi ni unaona ukienda hospitali unalipa mia utachajiwa 900 kwa nyumba, na nyumba ni wewe, tuseme nyumba iko na watu wanne, baba, mama na watoto. Haya, kuna ile ya macho. Macho ukienda pale hospitalini utalipishwa 1,000. Ya meno ni 2,000 ama ni hivyo vingine, I think ni hivyo vingine. Lakini bado kwa nyumba moja, hata yeye na mimi unaona tunavaa miwani, hata wewe unavaa miwani. Miwani gani ni ya 1,000? Hata tukijiuliza, unaona kile serikali ingefanya, ingeenda hata iende kwa hizi hospitali za umma iangalie wanalipisha how much. Ikiona ile pesa wanalipisha hiyo, sasa ndio waweke hiyo tariff. Kwa hivyo pesa zimeongezeka. Alafu ukumbuke hii asilimia 2.75, 2.75%, hiyo asilimia ni inaweza badilishwa anytime. Kwa hivyo hiyo hata inaweza kukua kisheria na pia politics. Kwa hivyo inaweza chezewa sana na politics kwa sababu hiyo sheria inasema hiyo 2.75 inaweza badilishwa na cabinet secretary. Yeye ndio anaamua Kenya naweka. Kwa hivyo kesho wanaweza amka watuambie hata tutaweka 5% kwa sababu watu hawajajisajili ya kutosha na tunahitaji hizi pesa. Cabinet secretary amesema tuweke 5%.
Shikilia hapo kwa pesa, sababu kuna kitu ambacho alizua. Je, serikali ilikuwa inataka kukimbia sana kuokota hela zetu hizi asilimia 2.75, lakini pale bungeni, sababu wao ndio walipitisha, walikuwa wanazungumza sana wiki hii kuhusu swala hili nzima. Tuwasikize.
The cries we are getting from our own constituencies, the cries we are getting from ordinary Kenyans is telling you that there is a huge problem with the transition. And this transition was not done efficiently.
Private hospitals provide healthcare, Honorable Speaker. These are people you can never negotiate with. But when our people go, they are turned away. When they go to public hospitals, they are turned away. Where will the Kenyan poor, Honorable Speaker, go to?
Speaker, we have a problem. And the basic problem is a problem of transition. So when we actually passed these bills, remember our greatest argument was actually on the issue of transition. So what has happened and why SHA and SHIF actually have gotten into problems is the transition, we didn't manage it well.
Mtazamaji, sababu tunaye daktari hapa, kabla tujaenda kwa Musamali, najua Musamali tutakuwa naye hadi wiki ijayo, nimuibie muda wake. Daktari, nikuulize hili. Kwenye taarifa yetu tuliona kuna watu ambao wanaaga sababu wanafika hospitalini wanakosa matibabu kutokana na kushindwa kutumia mfumo mzima. Hizi taarifa mnazo?
Hizi taarifa tuko nazo, na unajua ile unajua ile shida ambayo tuko nayo ambayo wanaita transition management ni shida ambayo iko na tuseme section tofauti tofauti.
Tupe takwimu.
Shida ya kwanza ni ya kwamba transition ilianza kufanywa wakati madeni ya mahospitali yalikuwa makubwa sana. Kwa hivyo unabadilisha kutoka mfumo mmoja kupeleka kwa mfumo mwingine ambao uko na mahitaji mingi kwa hospitali. Na umesikia ni hospitali zote, si za umma, si za kibinafsi, madeni ambayo yalikuwepo kwa hizo hospitali. Na hata uliona wizara yenyewe ya afya ikisema wako na wanajua ya kwamba madeni ni karibu bilioni 30. Yale madeni yalikuwa yameshikiliwa kwa muda wa zaidi ya miaka 3 4. Hospitali hazikukuwa na fedha, hospitali hazikukuwa na madawa, hospitali hazikukuwa na uwezo ya kuwalipa wauguzi. Kwa hivyo hiyo ndio environment ambayo transition ilifanywa. Transition ilifanywa wakati hospitali hazina uwezo na unajaribu kuleta mabadiliko makubwa na hakuna hela. Jambo la kwanza. Kwa hivyo ile shida ambayo Wakenya wanapitia saa hii, ukienda kwa hospitali unarudishwa ama unaambiwa ulipe pesa, sio kwa sababu hospitali wanajaribu kupunish serikali. It is not like that, sio hivyo. Ile changamoto tuko nayo ni kwamba hiyo hospitali ambayo umeenda hapo, labda kama ni ya kibinafsi ama zile za faith based, labda wauguzi wameenda miezi 3 bila kulipwa.
Ile hospitali ambayo umeenda kama ni ya serikali, labda shelf zao za madawa hazina dawa. Ile hospitali ambayo umeenda labda theater hawajalipa stima, kwa hivyo taa haiwezi kuwaka theater. Kwa hivyo changamoto ambayo tuko nayo, ambayo Wakenya wanasema nikienda sipati matibabu, ni kwa sababu vifaa na tuko na ile survey tulifanya juzi inaonyesha asilimia 75, 75% ya hospitali za kibinafsi hazina essential supplies. Na sio uongo, ni ukweli, hazina essential supplies. Na umekuwa ukisikia ripoti ya kwamba malipo yanafanywa, kuna pesa fulani zimetolewa, bilioni kadhaa, bilioni kadhaa. Wacha nikuambie ukweli. Ukweli ni kwamba ukitoa hizo pesa zinafika katone kadogo. Unapata hospitali ambayo iko na madeni ya tuseme milioni 10 inapewa shilingi 500,000. Shilingi 500,000 na uko na wafanyikazi 40, 30, utawalipa na nini? Unaona zile rent hospitali. Kwa hivyo shida ya kwanza malipo. Shida ya pili ambayo ilifanyika ni ile nikuambia shida ya kidijitali. Ile portal, unajua tulikuwa tunaambiwa kuna fedha zimetengwa zitatumika kuunda inaitwa namna gani system super highway. Sisi tunangoja hiyo super highway. Niseme tu ukweli.
Haipo.
Sisi tunaingoja haijafika. Super highway haijafika because walikuwa saizi, unajua mfumo ambao umekuja unasema hauwezi kwenda kwa level 4 hospital direct na hauwezi enda kwa level 5 6 direct. Labda in case of emergency lazima utapitia hospitali za chini upewe referral note ndio ndiposa uende hospitali za juu. Kwa saa hizi tulikuwa tuna expect hiyo itakuwa inafanyika kidijitali. Wewe unaenda level 2 hospital, ukishaenda hiyo level 2 hospital wanakuona, wakiona kwamba kesi yako ama ule ugonjwa ambao unaugua hauwezekani hapa, wanaandika katika kompyuta, notes zako zinaenda direct kwa hospitali zetu. Hiyo system haipo.
Haipo.
Kwa hivyo saizi ile shida ambayo tuko nayo ni wagonjwa wanatembea na vijikaratasi ati ya kwamba ametumwa, na ukienda kwa hospitali ambayo iko karibu na wewe ambayo ni level 4, level 4 wanakuambia sisi hatuna ruhusa ya kukuona wewe, either utalipa cash ama urudi uanze matibabu kwa level 2 na level 3. Lakini hiyo level 2 na level 3 bado haijalipwa pesa
Haina pesa.
Kwa hivyo hawana hela.
za kuweka. Hawana hela, hawana vitu.
Musamali, ukisikia haya ukiwa kama mhariri pale mnaandika taarifa kila siku, hili Wakenya linakuonyesha nini bana?
Mimi mwanzo kile kinachonikera zaidi ni hapa pa hela. Alivyosema ni kwamba hospitali hazina hela. Baadhi ya hizi hospitali zilikuwa na madeni. Lakini zaidi ya hivyo ni kwamba serikali iliharakisha mfumo huu na ikaanza kuutekeleza na wanakusanya hela tena kwa mabilioni. Kumbuka kwamba kulikuwa na pendekezo kutoka kwa wataalam kwamba kungekuwa na uwepesi katika mfumo mzima wa mpito iwapo tungeboresha tu ule mfumo uliokuwepo wa NHIF, na hata takwimu zikatolewa kwamba shilingi milioni 700 pekee zingetosha. Lakini serikali, kumbuka, iliamua kusukuma mradi huu na ikatumia shilingi bilioni 108, 104.8 ili kuzindua mfumo mpya.
Na nne.
Lakini mfumo mpya wenyewe haufanyi kazi.
Na ule wa NHIF ulikuwa unafanya kazi vizuri.
Ulikuwa unafanya kazi. Sasa hapo ndipo ambapo kidogo tuko katika njia panda. Naamini kwamba licha ya kwamba kulikuwa na lawama kuhusiana na NHIF na ujumla wake kwa upande wa huduma, lakini hakukuwa na tatizo katika mfumo wa dijitali, upande wa huduma za kidijitali. Na iwapo tayari tulikuwa na mfumo ambao ulikuwa unafanya kazi, kwa nini tutumie bilioni 104 katika mfumo ambao mwishowe haufanyi kazi? Pili, serikali imekusanya mabilioni ya pesa kutoka kwa wafanyakazi mwezi uliopita. Hizo hela mbona hazifiki hospitalini? Kwa hivyo haya ni msururu wa maswali ambayo kwa kweli yanakanganya.
Ana maswali mengi sana ambayo ni ya kisheria, siwezi kuyajibu. Wewe ndiye wakili, yajibu haya maswali.
Kuna maswali mengi pia sisi tuko nayo, na pia kitu nafaa kukumbuka, hata ile health committee wameuliza maswali mengi, na pia walikuwa wamesema hiyo hakuna, si dharura, hakuna emergency, wacha tufanye hii kitu polepole, kwa sababu bima na afya ni haki ya kila Mkenya. Hata kwa katiba imesemekana kila mtu unafaa kuwa na bima na bima bora, lakini sasa unakuja unaangalia kile inaendelea na iko under universal health coverage, wanasema kila mtu anafaa kuwa amefunikwa.
Huu mfumo kuna wengi ambao wanasema kwamba utasaidia wengi sababu ni universal. Sasa rais amesema mara si moja, utamsaidia mwananchi wa kule mashinani. Huoni ukimsaidia?
Kwanza kitu ya kwanza ni Amegusia ile means testing. Kwa hivyo ukishajisajili kuna ile fomu unajaza, inakuuliza vitu vingi, lakini kumbuka watu wengi wa mashinani wako na shamba, wako na ng'ombe. Kwa hivyo ukisema uko na shamba, wanasema haya, huyu ako na nyumba yake, huyu ako na shamba yake, huyu ako na ng'ombe mbili zinamsaidia. Lakini ng'ombe ya Turkana na ng'ombe ya Murang'a ama Kiambu ni ng'ombe sawa?
Ng'ombe si ni tofauti.
Lakini sasa mtu kama huyo atasemekana mwishowe atalipa 1200. Watu wengi wa Turkana. Watu wa Murang'a ukiangalia hata ule deputy governor wao tulikuwa akituelezea ya kwamba saa hizi watu wengi hawakuwa hata wanaweza kupata hiyo 500. Lakini sasa hata saa hizi ule wa chini kabisa anafaa kulipa 300. Alafu sababu ni social health, ule hata mtu hawezi kabisa kupata pesa yoyote anafaa kukua katika hii bima ya SHIF. Anafaa kulipiwa. Lakini sasa ule wa chini kabisa analipa 687. Alafu kwa hivyo watu wengi hata hawawezi kuafford. Kwa hivyo ile kidogo wako nayo,
Unasema tuondoe huu mradi kabisa, tufutilie mbali, tuanzishe, turejeshe ule NHIF kwa sekunde 30.
ukiona kile koti ilikuwa imesema kuna vipengele vingi katika hiyo SHIF haviko in line na katiba. Kwa hivyo ilikuwa imesema kama public participation haitafanyika tutarudi kwa NHIF. Na sasa hiyo ndio ile kesi iko mbeleni ya Court of Appeal.
Ambayo iko bado mahakamani.
Ni kweli.
Daktari, wewe sababu unajua una Wakenya kule mashinani kwa wingi, unasema turejee kwenye NHIF, ni kama mfumo huu haufanyi kazi.
Sitasema, sidhani tunafaa kurudi nyuma. Kama taifa safari imeshaanza. Zile shida ambazo tunaona ni shida ile huwa tunasema mwiba wa kujidunga.
Kujidunga.
Na wale ambao ni wakuu wa serikali wanajua suluhu ambazo zinahitajika. Kwa mfano vile nimesema hapo awali, mambo ya malipo ni mambo rahisi. Sisi tunajua treasury, nani yako huko, nani ndo mdosi wa pesa. Akiamka hata kesho
Unasema John Mbadi ajipange sasa.
hata John Mbadi hata akiamka on the right side kesho na aseme ya kwamba health sector ni priority number one, Wakenya wanakufa na ni critical, tunamaliza.
Na ni critical.
Because kwa mfano walisema juzi ya kwamba wametupatia bilioni 9. Nasema ukweli, kwa saa hizi zile pesa ambazo zimekuwa released ni bilioni 4.5 peke yake, na zilireleasiwa kidogo kidogo in small tranches.
Hii ni deni ya ile bilioni 30 karibia.
Ni deni. Alafu kumbuka kila siku deni la SHA linaongezeka. Kulingana na zile takwimu zao ni kwamba saa hizi deni leo leo labda limefika bilioni 3. Kwa hivyo huku wamelipa 4, lakini wamepata deni mpya la nukta. Kwa hivyo 30 billion is not changing, inaendelea kuongezeka tu. Kwa hivyo inafaa tufike mahali tuseme ya kwamba ikiwa serikali imeamua health reformation ndio priority yake number 1, basi waweke pesa ndani ya sekta ya afya, Wakenya waache kuumia. Na kuna wale ambao tulikuwa tuna, wale ambao tumeambiwa, wale tunaambiwa wanaitwa Health Information Exchange, wale ile consortium.
Kwa sekunde 10.
Saa hizi mgonjwa akienda kwa hospitali unaambiwa mtoto wako hayuko kwa system, malipo yako hayaonekani, hospitali yako haijulikani. Pesa za consortium za kuunda super highway ambazo tuliambiwa ni bilioni 104.
Na 4.
Sisi kama sekta tunauliza hizo pesa ziko wapi?
Musamali, kwa sekunde 30 tukimalizia.
Katika mduara kumekuwa na maswali mengi zaidi ya majibu, na inasikitisha kwamba pia kulikuwa na majaribio ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwakilishi wa serikali pia awe hapa ajieleze, lakini yaelekea kwamba pia wanakwepa.
Tumemtafuta sana kwa siku mbili
Kwa hivyo mimi tatizo kubwa kabisa katika hii serikali ni kwamba kuna maneno mengi bila matendo. Nafikiri kwamba serikali haiko tayari kikamilifu kutekeleza, kujibu maswali na kuwajibikia baadhi ya ahadi ambazo inatoa.
kujibu maswali.
Kwa hivyo nafikiri umefika wakati wa serikali ipunguze ahadi na ianze kuwajibika zaidi.
Steve Musamali huyu ni mhariri hapa wa Kiswahili kwenye gazeti letu la Taifa Leo, gazeti ambalo kesho utalipata kwenye pale dukani, linunue jamani, gazeti ambalo lina vinono vinono pale ndani. Daktari Brian Lishenga, jina kweli kweli, huyu ni mwenyekiti wa RUPHA ambayo ni Rural Urban Private Hospitals of Kenya, na vile vile Wambui Mitine ambaye ni wakili na mwanzilishi wa Maisha na Sheria kule mashinani. Mie Frederick Mwitiriri, Lofty Matambo atarejea na msemo wake wiki ijayo, kwa hivyo usiende mbali, taarifa zetu zinaendelea mwendo wa saa 3. Uwe na usiku mwanana. Asante. Asanteni sana. Thank you for coming.